Kuvamia nchi nyingine bila kwa sababu yoyote ile ambayo labda inafahamika kisheria. Kwa hiyo ni uvunjaji wa sheria za kimataifa ambazo Marekani imevunja hizo sheria, lakini kwa upande wao kuna namna bado wanajadiliana kwamba kuna upande wanaona kama walichofanya ni sahihi, kuna upande wanaona kitu ambacho wamefanya sio sahihi kulingana na sheria za Marekani. Sheria za Marekani zinampa rais mamlaka ya kutangaza ya kutekeleza nani yoyote, amri yoyote ya kijeshi kama ina maslahi ya raia wa Marekani au ina maslahi kwa serikali ya Marekani. Kwa hiyo sheria ya Marekani kuna namna inampa rais mamlaka hayo, lakini pia sheria hiyo ya Marekani inamtaka rais wa Marekani kufika mbele ya kuwasilisha hilo jambo lake mbele ya bunge ili bunge liidhinishe hatua yake ya kuingia nchi nyingine, kwani kuingia nchi nyingine inaonekana kama ni hatua ya kutangaza vita na nchi nyingine. Lakini upande wa serikali ya Trump wanasema sisi hatujatangaza vita, bali tunatekeleza kile ambacho sheria ya Marekani inatambua swala la amiri jeshi mkuu kufanya kile ambacho kina maslahi kwa raia wa Marekani au kina maslahi ya uchumi wa Marekani, lakini pia kutekeleza agizo la mahakama la muda mrefu la kumkamata bwana Nicolas Maduro ambaye anashutumiwa kwa kufanya ugaidi wa kuuza nani tunaita ni madawa kulevya katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo sheria za kimataifa zinakataa, lakini sheria za Marekani zenyewe kuna namna zinakinzana. Kwa hiyo ni mjadala ambao bado uko ni wa moto, Marekani ikionekana kukosea upande mmoja, lakini upande mwingine ukionekana kufanya vizuri. Ukiangalia jinsi ambavyo nchi zingine kama Marekani, kama nchi za washirika wa Marekani kama Uingereza, kama Ufaransa, Ujerumani zinampongeza Bwana Donald Trump kwa kutekeleza hicho kitu ambacho wao wanakiita ni jambo zuri sana na jambo ambalo litakiwa lifanyike muda mrefu sana, limechelewa tu kufanyika. Lakini upande mwingine tunaona jinsi ambavyo nchi zingine, nchi za mashariki kama Urusi, China na nchi zingine kama kina tunaita Cuba, nchi nyingi zimelaani kitu ambacho kimefanywa na Marekani, kwani ni ukiukwaji wa mamlaka kamili ya dola ya Venezuela. Kwa hiyo ni mkanganyiko, ni mtanziko wa kisheria, lakini kama unavyofahamu hawa wakubwa duniani ndio ambao wametunga hizo sheria za tunazoita sheria za kimataifa, lakini pia kuna wakati mwingine wanazivunja, lakini pia inaonekana hakuna ambacho wanaweza kufanywa kwa sababu wao ndio wana nguvu zaidi. Hiyo ambao wanaita ni Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa au ni Umoja wa Mataifa wenyewe, inabaki tu kutoa tamko, inabaki tu kusema kwamba mmekosea, mmekosea, lakini hakuna hatua ambayo wanaweza kachukua zaidi.
Unaona sasa, labda Umoja wa Mataifa kama ulivyosema utabaki tu kutazama na kuona mambo yanapokwenda, au sasa hivi watachukua hatua kwa sababu wameshajifunza mambo mengi kutoka kwa nchi ya Marekani, kwa sababu hata kipindi Marekani anaingia kwenye nchi zingine kwa kuwa marais, huoni kwamba hii tayari inaonyesha kwamba Umoja wa Mataifa unaweza ikavunjika kama wasipochukua hatua?
Kwa bahati mbaya, Umoja wa Mataifa wameshamaliza kuchukua hatua yao ya kukemea, lakini hawana hatua nyingine zaidi ya kuchukua, sababu hakuna jeshi la Umoja wa Mataifa, hakuna nguvu yoyote ambayo wanaweza kaa nayo dhidi ya Marekani. Kwa hiyo hatua yao ambao wanaweza kuchukua wameshachukua ya kutoa matamko ya kulaani ambacho wamefanya Marekani. Kwa hiyo hamna kitu kipi ambacho tunaweza tukatarajia kutoka Umoja wa Mataifa. Ambacho tunatarajia ni nchi ya Venezuela kupata aidha hasara kubwa au labda kukaa vizuri na Marekani ili mambo yao yaende vizuri ya usalama wa nchi yao. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa wenyewe unaendeshwa na nchi hizi kubwa kubwa ambazo tumeshaona zimeshagawanyika. Marekani upande wake na wenzake washirika wake wameshasupport hicho kitu. Upande mwingine wa China na Urusi wao wameshasimama upande wao, lakini tunafahamu na wao pia upande wao kuna vitu vyao ambavyo wanavifanya sio vizuri, kama unavyomuona Urusi iko zake nchini Ukraine, amevamia nchi ambayo ni nchi huru. Tunamuona huyu China mwenyewe anaizunguka Taiwan kila siku. Kwa hiyo hakuna mwenye sauti tena ya kuzungumza sana kuhusu uhalali walichofanya Marekani au labda kuchukua hatua zaidi ya kutoa matamko ambayo wameshatoa. Kwa hiyo kwa Nicolas Maduro bwana, hiyo imeenda, ameshanyakuliwa. Asubiri jinsi ambavyo Marekani itaamua, asubiri tu labda Trump amsamehe au labda amnyonge kama walivyofanya George Bush kwa Saddam Hussein.
Nimeona makamu wa rais amepewa kibali cha kuongoza nchi sasa hivi, na unadhani sasa hivi atachukua hatua gani makamu wa rais na nchi ya Venezuela? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Wananchi wapo mlengo wa pili na mlengo wa kulia kwamba wanatamani Marekani waachie, wanataka Marekani waachie rais wao, na wengine wakiona kwamba ni sahihi kile ambacho kilichofanyika.
Ambao ni kweli bwana nani, makamu wa rais wa Venezuela ametoa matamko ambayo yanaonyesha kwamba bado kuna serikali ambayo inaweza ikafanya jambo. Amelaani ambacho kimetokea, ametaka Marekani imrudishe rais wao nchini Venezuela, lakini pia ametoa wito kwa wanajeshi na raia wote wa Venezuela kulinda nchi yao dhidi ya uvamizi au tunasema kitu ambacho koloni wa nchi za kibepari wa mara ya pili katika nchi yao ya Venezuela. Kwa hiyo amewaita wananchi wenzake na wanajeshi kusimama dhidi ya ukoloni ambao Marekani ameuendeleza. Kwa hiyo ni wito ambao kama wananchi wa Venezuela wakiuchukulia maanani wanaweza wakasimama dhidi ya Marekani, lakini wataumia, lakini pia wakivumilia maumivu wanaweza wakaikomboa nchi yao, lakini vinginevyo wasipotaka kuingia kwenye maumivu wataingia kwenye maumivu ya muda mrefu. Marekani atafanya kile ambacho anataka kukifanya, kama alivyosema jana waziri wa vita wa Marekani amesema lengo kubwa la kufanya kile ambacho amekifanya ni kuondoa mtandao wa madawa ya kulevya, lakini pia amezungumza vitu viwili vikubwa. Cha kwanza amesema tunataka turudishe mafuta yetu, lakini cha pili amesema tunataka kudumisha utawala wa Marekani katika kanda ya magharibi ambayo China na Urusi wamejaribu kuingia ingia kwenye huu ukanda. Sasa ukiangalia pale ni majirani za Cuba na wengine ambapo Urusi wapo, lakini kwa hiyo wametangaza rasmi kwamba lengo pia ni kurudisha mafuta yao, lakini pia ni kudumisha utawala wa Marekani katika ukanda wa magharibi. Kwa hiyo ni wananchi wa Venezuela kuamua iza kukubali kwamba yaishe, tunyonyekee kwa Marekani ili maisha yaendelee, lakini sindano taratibu taratibu ingie, au wakubali kushuka barabarani kuzuia Marekani kufanya kile ambacho wamekifanya, kwa sababu jana tumemsikia rais wa Marekani ametangaza kwamba wao ndo wataiongoza nchi ya Venezuela kwa sasa mpaka pale ambapo watahakikishiwa usalama wa maslahi yao katika nchi ya Venezuela. Kwa hiyo yule rais ametoa tamko, lakini pia Donald Trump ambaye amemnyakua rais wa Venezuela amesema sisi ndio tutaiongoza hiyo nchi hadi pale ambapo atapatikana mtu ambaye atalinda maslahi ya Marekani katika nchi ya Venezuela. Lakini pia ametamka hilo jambo wazi wazi mbele ya mtandao, kila mtu akiona duniani. Kwa hiyo sidhani nguvu ya nani itakuwa wapi, lakini iko namna hiyo, Mr. Ndugu mtangazaji.
Hivi hoja ipi nzito hapo kati ya anatuhumiwa na madawa ya kulevya, lakini na hii ya mafuta ya Marekani na maslahi ya Marekani, ipi nzito katika hayo mawili yote hayo? Au hii ilikuwa ni kama kimvuli?
Kwa jicho la kidunia, jambo ambalo ni zito kuliko lote ni hili ambalo wamelisema kwa mara baada ya kuzungumza la kwanza la swala la ugaidi wa madawa ya kulevya. Kuna swala la pili la mafuta, ndio swala ambalo linakuwa na mshiko mkubwa sana ambao kila mtu analijua, japo wao hawataki kuliweka kama la kwanza, wanaliweka kama la mwisho mwisho, lakini hilo ndio la kwanza kabisa, swala la mafuta. Ukizingatia nchi ya Venezuela ndio nchi ambayo ina hifadhi kubwa zaidi ya mafuta duniani, na miaka kuanzia wakati ilipogundua ya mafuta miaka ya 1900 na ngapi huko na 10, makampuni ya Marekani ndio yaliwekeza huku kuchimba mafuta, makampuni ya Shell, makampuni ya Wadachi ndio yalikuwa yanachimba mafuta, lakini baada ya vita vya pili vya dunia makampuni ya Uingereza ya Marekani ndio yaliingia kuchimba hayo mafuta hadi mwaka 2000 hadi mwaka 2007 pale ambapo rais wa wakati huo Bwana Hugo Chavez aliposema kwamba sasa inatosha, mafuta yetu mmeyachimba sana, hatujafaidika hata kidogo tokea wakati mmechimba miaka 1945 hadi leo 2007. Sasa tunataka na sisi tumiliki mafuta yetu. Waliweka sheria ambayo inaweka umiliki wa 60% wa mafuta kwenye makampuni yanayochimba mafuta katika nchi ya Venezuela. Hapo ndio ilipozuka vita kati ya Marekani na Venezuela, pale ambapo makampuni ya Marekani yaliponuna, yalivyoambiwa hicho kigezo wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kuipa serikali ya Venezuela umiliki wa 60% ya mafuta, kwani sisi ndio tunachimba na ndio tunajua namna ya kuchimba. Kwa hiyo walikataa kigezo hicho na makampuni mengi yakaondoka kutoka nchini Venezuela kuchimba mafuta. Kilichofuata ni vikwazo. Mafuta yaliyokuwa yanachimbwa nchini Venezuela yakawekewa vikwazo na nchi ya Marekani, kwa hiyo yakawa hayaingii vizuri kwenye soko la dunia la mafuta. Kwa hiyo hali ya uchumi wa mafuta ikawa imedorora, hali imedorora sana. Kwa sasa ishu kubwa ni ishu ambayo ina mantiki kubwa sana ni swala la mafuta. Ndio kama wanapokuambia ishu ni tulikuwa tunataka tuyarudishe mafuta yetu. Kwa tafsiri ya Marekani na jinsi ambavyo walipo ni kwamba mafuta na rasilimali zote za dunia ni mali yao. Popote pale ambazo zipo wao ndio wanazitaka. Kwa hiyo kama unasema ni za kwako, wao wanakuja kuzinyang'anya kwa nguvu. Wataongea na wewe, wakikataa maongezi basi watazichukua kwa nguvu kama ambavyo wanataka kufanya sasa hivi katika nchi ya Venezuela. Kwa nini wametangaza kwamba makampuni ya Marekani sasa yatarudi nchini Venezuela kuchimba mafuta kama kabla ya mwaka 2007 ambapo yaliacha kuchimba mafuta baada ya kuwekwa sheria kali ya umiliki wa rasilimali ya mafuta nchini Venezuela.